Na wameona kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kuipata huduma ya Bernard Morrison ambaye alishawahi kupita pale. Anakwenda kuongeza kitu gani? Anakwenda kuziba pengo la nani? Anakwenda kufanya nini?
Kuziba pengo la nani sijui, kwa sababu
Anakwenda kumweka nani bench?
wewe kumweka benchi
Bernard Morrison akiwa serious lakini.
mtu anategemea nini anachokifanya uwanja wa mazoezi na nini ambacho mwalimu anakiona kutoka kwake katika game mpaka game, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye anapewa ofa ya moja kwa moja kwamba ni lazima ucheze. Haiwezekani, ni mpaka uoneshe kile ambacho mwalimu anachokihitaji katika uwanja wa mazoezi utacheza. Bernard ana kipaji, yes. Siamini kama kwa Watanzania sasa hivi wote ambao tumemshuhudia Bernard kwamba tukiweka debate hapa kwamba Bernard ana kipaji kizuri au vipi, kwamba kutakuwa na debate ambayo itaendelea. Hapana, nafikiri kipaji chake hakina tena debate hata kidogo. Tunajua akiswitch on nini ambacho anaweza akakifanya. Nafikiri debate kubwa imekuwa kwa Bernard ndani na nje ya uwanja. Muda mwingine ni kama vile hajakitendea haki kipaji chake kwa 100%, ni kama vile hajatupa ile kwa mfululizo kulingana na kipaji chake kilivyo. Yani Watanzania sasa hivi wakiangalia kipaji kile cha Bernard wanaona akiamua kutupa, ni kama vile kama bado ametupunja hivi, yani hajatuonesha ile kwa mfululizo nini ambacho anaweza akakifanya, kwamba kuwa serious zaidi uwanjani, kwa sababu ametuonesha pale ambapo anaamua kucheza football kwamba sasa mimi nimeamua kucheza football, ni mmoja wa wachezaji hatari kweli kweli katika ardhi yetu.
Hivi George, kabla hujaenda mbali sana, wewe ndio kocha wakati huo, una jukumu pengine la kutoa ushauri kuhusiana na kusajili mchezaji wa aina hii ambaye ni mpaka amue ndo anaweza kuwa na uwajibikaji wa 100%. Umeshamuona kwa mara zaidi ya mbili katika timu mbili tofauti, utaendelea kumhitaji mchezaji kama huyu? Utataka kukaa naye kuzungumza pengine yale unayoyatarajia kutoka kwake, ama nini hasa ambacho unaweza kukifanya?
Kama sijawahi kufanya naye kazi, maanake nitamtamani, nitaishi.
Kwa hali hii ambayo tunaiona, umeshamuona.
Yes, nimesha, kwa sababu nitakuwa judgment yangu mimi kama kocha itakuwa ni uwanjani, kwa sababu ndio sehemu. Kwa mfano labda mimi ndo Nabi, si ndio? Sijawahi kufanya kazi na Bernard, si ndio? Nabi yeye analysis yake ya Bernard kwenye uwanja, kwa sababu ajui nje ya uwanja na ajui mazoezini ana behave vipi, kwa sababu hayuko naye.
Ndio.
Sasa tu atauliza watu. Kwa hiyo mpaka uwe naye wewe mwenyewe ndio unaweza ukajua nini. Na ndio maana labda hata kocha wa Simba kipindi hili labda pia alimtaka, ni kwa sababu okay, aliambiwa tu bwana Yanga nje ya uwanja yuko hivi bla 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 bla, lakini yeye alimshuhudia uwanjani akaona labda Yanga kuna sehemu wanakosea, labda mimi kuna kitu naweza nikakifanya, akawa perfect. Kwa hata Nabi naye anaweza kawa amemwangalia uwanjani akasema okay, ninaambiwa kuhusu mambo yake ya nje ya uwanja, labda akija kwangu mimi ninaweza nikamshape hivi. Kuna kitu ambacho ninakiona uwanjani kwamba nikikamua vizuri katika advantage yangu, basi nitakuwa na mchezaji ambaye ni hatari sana, ambaye atakuwa ananipa faida, kwa sababu ni kweli akitana hapo uwanjani Bernard, kwangu mimi ninamweka hata kwenye top 3 ya wachezaji wa pembeni ambao ni hatari kweli kweli. Inawezekana tena kwa sasa hivi katika hii ligi, kwa sababu alikuwepo Miquissone of course wameondoa, ila kwa sasa hivi kwa wachezaji ambao wanacheza pembeni ya uwanja, kama akiamua kuswitch ile on ile pa, siamini kama kuna mchezaji wa pembeni ambaye yuko katika level ya Bernard. Kama sasa anaamua I want to play game.
Kuna siku alifanya hivyo.
Yes, nafikiri kuna mechi dhidi ya
Umeona sasa kuna mechi.
Ya kutafuta.
Yaani unatarajia mchezaji wa aina hii.
Red Arrows. Ndio
Yes, nakuelewa George, nakuelewa.
maana kwambiaje kwamba ni riski kweli, ni kama vile Yanga wamecheza kamari, lakini inawezekana pia Nabi akakaa akasema labda mimi ninaweza nikamshape kiasi fulani, akacheza vile ninavyohitaji.
Yeah. Yes.
Ila inafika mahala sio tu issue ya kocha, ni issue pia mchezaji, kwa sababu ili mchezaji afanye vizuri uwanjani ni mchango wa sehemu zote mbili, kocha ana kazi yake na mchezaji pia ana kazi yake. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia Bernard inabidi pia akae afa angalie, Yanga nilifanya hivi, nikaenda Simba ikawa hivi, inawezekana hii ikawa last dance, kwamba hii ndio inaweza ikawa nafasi yangu ya mwisho kucheza timu kubwa katika hii nchi.
Yeah. Kwa hiyo itampasa kuonyesha kiwango kikubwa.
Maybe pia it doesn't care. Yes, inawezekana pia labda pia ajali anaona pia hapa naenda labda achukua pesa afu nitaondoka nazo, au labda naenda nitaenda sasa kuwaonesha, labda icheki yangu ya mwisho naenda kuwaonesha nini ambacho naweza nikakifanya.
Mkwanja tu.
I don't know Bernard atakuwa vipi ndani ya Yanga. Kwa hiyo mimi mwenyewe nitabaki hapa nasubiri nione nitampata Bernard version ipi, version ambayo nimeizoea misimu mitatu minne iliyopita tangu amefika hapa Tanzania, au nitaenda kupata version mpya ya Bernard Morrison.
Yeah.
I don't know, ila ninachojua ni kwamba ana off, ana on na off. Off zake ndo zinaweza zikawa zinawakera watu, ila akisema sasa a turn on, Nafikiri ni mchezaji ambaye kama ni fullback, hamna fullback yote atamani.
Lakini tujaribu pia kuangalia kwa sasa Young Africans inahitaji mchezaji huyo namna hiyo mpaka aamue kuturn off mwenyewe, I mean kuturn on mwenyewe ndipo wamsajili.
Kutano, yeah.
Kama timu imeamua, kwa sababu hakuna mtu ambaye analazimishwa kumsajili mchezaji duniani. Yaani hakuna mtu ambaye analazimishwa, bwana lazima unisajili mimi. Kama Yanga wameamua kumsajili, manake wanaamini kwamba Bernard anaweza akawa tofauti kwao, vinginevyo labda asingemsajili.
Sawa, nafikiri.